Na juzi tumeona clip yenu wewe nyie na Marioo. Of course ilienda vizuri sana.
Yeah.
The way mlivyokuwa mmeenda kwa Marioo, watu wanaweza wakahisi hicho ambacho mlikuwa mnakifanya ni kweli mlikuwa mnataka vibunda. Mnaona comment pale?
Kutoka kibunda kwa Marioo?
Nauli.
Ah, hamna bana, hamna kitu kama hicho.
Ah, sivyo.
Afu kwanza Marioo
Anasema
Ulipewa kibunda ulipewa? Ngoja, ulipewa kibunda, wewe ukipewa nauli
wewe unaweza kukataa hela eti.
tusingeikataa hela, lakini nia yetu ilikuwa sio ile, lakini moyo wetu ulikuwa huko kwenye hela.
Yeah. Yaani iko hivi, Marioo yaani unajua ni mtu fulani ambaye anapenda, anakikubali kitu anakuwa yaani ananyoka, ni huwa azingue bana bana, mimi nawakubali.
Lakini
Nahitaji mnisaidie kwenye kupush jambo langu. Nataka niwatumie nyewe tupige kazi. Fresh fresh. Sisi tukaenda kiroho safi, hatuna shida na nauli, tuna shida na nini? Kwa sababu sisi hivi ndugu yangu unaweka mafuta ya 60,000, uende kaombe vinauli vya 2,000 hivi.
Ah, no.
Kwenda tu kwake tu hivi.
useme tu alitupa hela. Alitupa. Jamaa hatujamuomba wala nini, kaingia mfukoni
Sasa kukataa hela.
kakuta nusu. Kajala alikuwa ndani, akamwambia Kajala wewe nishukulie. Huyu alipewa na Kajala, mimi nilipewa na yeye.
Na Paula hakuwepo.
Tunatamani
Kibunda ulipewa na mamkwe.
Nani?
Wewe.
Hela. Kajala.
Mamkwe.
Ah, Kajala sasa atakupa hela utaikataa. Yeye ametoa.
Ulipewa shilingi ngapi?
wewe usiseme, anatoboa siri, wasanii wengine wasitupe zaidi.
Yaani ukweli ni kwamba sisi hatuita pale kwa ajili ya ile pale tu. Kwa hiyo masuala ya Kajala sio alitupa kibunda.
Ah, ngoja niulize swali moja kwa Steve. Shilingi ngapi Marioo akikupa uchukue?
Ukibeti na Parliament wanashinda.
Yaani tukibeti na pale anashinda.
Tulie wewe. Shilingi ngapi ukipewa na Marioo uchukue?
Hapo nimetoka kubeti. Hapana, sasa huwezi kusema kwamba ukatae hela, hela haikataliwi.
Labda umeenda umemwambia bwana tutoe na tumechoma mafuta yetu kwenye gari tupe nauli, kakutoa 10 au 20.
We ngoja nimsemee.
Sijamuomba kwanza.
Yule hana hata haja ya kumwambia hivyo. Yaani wasanii wote wangekuwa kama yeye, kanyoka Marioo. Anajua kabisa kwamba vijana akikuangalia usoni anajua huyu nimpe shilingi ngapi.
Kajipiga piga kakupa 20,000 10,000.
Hawezi kutoa hivyo.
Ah, uongo, huyo atakuwa sio Marioo.
Unachukua uchukue.
Yaani kwanza nikipewa 20,000 na Marioo, namuomba kitambulisho chake nione je ni Marioo kwa tumepigwa.
Sio Marioo sasa hata huyo.
Bana Marioo namjua mimi sio huyo 20,000.
So huyo.
Kibunda anaweza katoa shilingi ngapi? Alikupa shilingi ngapi?
Kibunda yani kiukweli Marioo ukienda labda yaani ukienda kushoot naye clip hivi kutoka tu pale sababu yeye anajua mafuta ya Crown.
10,000 10,000 nyingi tu.
Kwa hiyo kibunda chake kinachoanzia kinaanzia wewe anza kuhesabu kuanzia 200K yuko kupanda juu.
Okay. Issue ya Paula na Marioo, shemeji yetu.
Parimatch. Ya na Parimatch.
Shemeji yetu na ambassador wa Parliament.
Nani?
Paula.
Ambassador
Hapo vipi hapo?
Issue ya Marioo na nani?
Shemeji yetu na Paula.
Na Marioo? Si mke wake jamani, kuna asiyejua.
Kabisa.
Ni mke. Uzuri kitu ambacho mimi nilinyimwa ni kifua.
Nini ambacho umekushuhudia wakiwa wote nyumbani?
Alikuwa anazunguka sebuleni anaenda huku na nguo ambazo zinaonyesha ni wa pale pale.
Sababu kuna nguo ambayo ukimkuta nayo nyumbani mtu unajua huyu alikuja alipita kusalimia, na kuna nguo ambayo ukimkuta nayo mtu unajua kabisa huyu ni wa hapa hapa.
Kingine hicho ni nguo. Kingine ambacho kinaonyesha
Analala hapa hapa, anaoga hapa hapa na analala kwenye
Kabisa.
wewe ulimkuta Paula yuko na nguo gani ambayo unahisi kwamba huyo Paula ni wa hapa hapa?
chumba.
Nguo za kushindia wanawake za kuamkia.
We utakatazwa kwenda. We sema sema tu, tuliwakuta. Tuliwakuta tu walikuwa wawili.
Yaani ukweli ni kwamba Palmech wamenyoka, wanampa kibunda cha maana Marioo, ndo maana ameongeza familia.
Sawa. Issue nyingine, wewe na Steve sasa mmetengeneza bond nzuri sana. Steve Nyerere, mimi ni Steve Mweusi hayupo Cheka Tu. Wewe uko Cheka Tu, lakini combination yenu imekuwa nzuri sana. Nini ambacho mmekiplan kufanya na Steve?
Sisi watu plan hivyo vinatokea automatic. Hivyo si uona kaga chini wanao plan watu wenye akili timamu, wabunge.
Timamu tunapanga basi sisi, yani vinakujaga automatic.
Yaani linalotokea tu ndio hilo hilo.
Kuuliza the way Ndaro alinipigia story kaniambia vitu vingi ambavyo anafanya. Vitu vingi ambavyo anafanya kama kwa mfano au basi na zile zingine huaga anafanya ukiwa naye. Mimi nataka kujua wewe combination yako wewe na Ndaro imetokana na nini? Na nini ambacho kinakufanya ufanye kazi na Ndaro?
Kwanza tulijipata, nyota zina linki, na vile vile tukipanga kitu tunashauriana, akili zina linki, tunafanya kitu kizuri ya.
Yaani kurahisishie tu sawa. Yaani ukizungumzia bondi ya mimi na Steve, yaani amnaga bondi ya mtu fulani na fulani, ila bondi huwa zinakuja kutokana na uwezo. Ina maana ukikutana watu wenye uwezo, wewe utaona kabisa wana bondi. Mimi unaona mimi labda si ndio? Mimi nishaambiwa nina bondi na watu wengi sana. Nikifanya labda na Steve, unasikia ah huyu ana bondi na Steve. Nikifanya na Asma, unasikia ah huyu na Asma mna bondi sana. Nikifanya na fulani, huyu na Hajira ana bondi sana.
Fanya na Hajira.
Kwa hiyo nisema labda uwezo na uwezo vikutana ndio vinatengenezaga bondi.
Wewe kwa asilimia kubwa huna bondi na wenzio wa Cheka Tu.
No, sio kwamba sina bondi, sijafanya nao ndio maana mjaiona hiyo bondi.
Kwa nini hujafanya nao?
Ni kwa sababu tu nafikiri tutafanya, labda sijapata project ambayo inashawishi kufanya na huyo mtu ambao namwaza wewe. Yeah.
Sawa, mimi Steve, tuanze na Ndaro. Ndaro, mimi nataka uimbe ile nyimbo ya Steve.
Ile sasa ile
Alafu wewe Steve utaniimbia nyimbo ya Ndaro.
ile ya Steve Kimbo inaonekana mwehu kwa kweli. Mimi na akili timamu of course. Ile nyimbo Kimbo inaonekana mwehu.
Wewe ngoma yako ilikuwaje kwanza?
Ile sio ngoma kwanza, ni kibao kile. Kile kibao changu.
Worldwide.
Bwana worldwide. Wamezungumzia watu wengi baba, na imani wewe mwenyewe umeona.
Kidogo.
Yeah. Sasa ndugu yangu utaelewa? Kwa sababu ile ni ngumu, wabongo wameshindwa kuielewa kabisa.
Hebu we imba, mimi nitakuwa natafsiria. Ndugu zangu, imba yani nusu nusu afu mimi natafsiria.
Yaani verse.
Yani imba kwanza.
Yaani kumbe wewe unakumbia ni verse au nini?
Imba kwanza nani ile yani afu ndio natafsiria maana yake.
Ndaro wewe imba alafu tutatafsiri.
Mwambie aimbe kwanza kama yenyewe kama anaijua.
Imba alafu tutatafsiri.
Mimi niimbe watu tafsiri.
Ni tafsiri.
Si nianzie pale kwenye Zuena au?
Wacha kaka.
Nianzie pale kwenye Zuena.
Hebu ngoja ngoja.
Kama alivyosema umesikia.
Zuena, hiyo Zuena. Alafu kwenye verse, yani kifupi hii ngoma ilikuwa inaelezea mahusiano. Yani
Unajua watu wameshinda, kuna hii ngoma haihusiani na kitu chochote.
aliachwa.
Ipo kwenye upande wa majonzi. Unaweza ukaiweka sehemu yoyote ya majonzi inakaa.
Aliachwa.
Yaani ndio nilichokimaanisha, ndio maana sauti ile
Yaani wazo la kuimba kutunga ile ngoma ilikuwa ni nini? Ulijua na nini?
Aliachwa.
Uliwaza nini?
Aliachwa.
Kitu kama hiyo.
aliacha kulikuwepo.
Uliwaza nini?
Sikumbuki mimi mwenyewe. Yaani hivi unaona hapo unapoisikia ambako unasema kwamba hivi Steve aliwaza nini kuimba hii nyimbo hiki kibao. Ilikuja tu mimi nimeingia studio bana nipigie biti. Kama nachana chana nikaona hayo mambo ya kina nani huko mbele huko, hebu ngoja nitie kitu hapa. Natia vocal mwenye kageuka kwanza producer hivi anasema wewe unaimba nini wewe? Nikamwambia twende humo humo. Wewe si unalipwa piga. Kapiga, nikamwambia nikaushia mimi nikaposti. Nimeenda kama kawaida, nimeomba Mungu, nimeachia mzigo. Bwana we, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Watu wakakubali.
Na ikutina viewers milioni 70 Nigeria. Kwanza wale 70 kaangalia ni 7,000 milioni 70. Kuzoom vizuri hivi 70. Naingia DM. Kila msanii unayemjua mwenye kiblutiki Tanzania kani DM.
Anataka nini?
Anataka nini? Siri hiyo. Coming, yani soon tutaona mzigo unaachika.
Mama makubwa anakuja.
Ndaro na wewe ngoma yako ile kidogo tumalize.
Ngoma ipi? Ya mimi na ngoma nyingi sana hapa Tanzania, ni basi tu yani basi tu yani unajua mimi nina kitu sasa sijafika mbali. Yeah.
Nimefika mimi.
Mambo ya ngoma ngoma mimi nazo nyingi. Unataka ngoma gani? Hebu request.
Lakini Ndaro, nasikia wewe sasa hivi uko na kimahusiano na Asma.
Niko kwa nini?
Kimahusiano na Asma.
Mungu wangu, Mungu wangu, nchi. Mimi tunahusiana nini? Kikazi?
Wewe uko kwenye mahusiano ya kimapenzi na
Ni mwalimu wake huyu, si
Hamna.
Asma yule.
Uongo.
mwalimu.
Uongo kivipi? Ndio tudhihirishie kwamba sio uongo.
Sijawahi hata, sijawahi hata yani sijawahi hata kuwaza.
Mwalimu wako kwenye nini Steve? Mwalimu wako kwenye nini?
Mwalimu kwa we mimi aka. Eti niseme.
Mwalimu kwa nini?
Bwana muulize, wewe unahisi ni nini? Mimi sina uhakika, lakini wewe uliza mtu kiu unamwangalia usoni uone je, eti wewe unaulizwa Asma ni nani yako? Alafu mkazie. Uone atakacho kujibu.
Asma ni comedian mwenzangu, ni mtu ambaye huwa anamsaidia kwenye vitu vingi yani kuna vitu labda vinamsumbua, hebu namshauri nini kwenye create content, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimahusiano hata tuhusiane kabisa.
Lakini yuko sahihi kutoka naye kimapenzi.
Yuko sahihi?
Yuko yeye level yako yani.
Ah, sio sahihi kwa sababu akitoka na mimi kuna vitu fulani atakosa.
Sio sahihi vipi? Tuache mambo ya kikazi. Unaona ni type yako.
Yaani type yangu Asma, eti adate na mimi? Ah, hapana.
Kwa nini?
Ah, yule yani unajua kwa mimi ninavyomchukulia ninamchukulia kama mdogo wangu.
Yupi type yako? Mimi sijasema mtu.
Yaani type ya watoto ambao na nani mimi? Ah, mimi kwa kweli napenda ma phantom, unajua ma
Kana tamaa.
phantom. Ah, kweli sasa kimwili kidogo hiki.
Kana wewe sema ukweli utaenda motoni.
Unajua mimi siwezi kuoa mwanamke mdogo mdogo kwa sababu gani? Tutawaponza watoto. Hebu imagine baba na kimwili hiki, mama wewe na kimwili kidogo kidogo na yeye. Sisi tutaponza watoto. Tafuta li phantom kiasi kwamba watoto ni hazina. Watakusaidia kwenye mahali huko sasa ikatokea.
Sawa, Ndaro maliza na ngoma yetu ile hapo.
Yeah. Yeah, ah. Yeah. Asha, sahau sijui naanzaje.
Ni mwanzoni. Anza na mwanzo.
Wewe ndio ulianzaje ile kwanza?
Sile tulioimba wote. Inaanzaje? Tukumbushe. Masi tunafanyaga vitu vile yani hatuelewi. Wewe kama unatuona si wazima, shauri yako. Yaani tunafanyaga
Si wanaimbaje?
wazima nusu. Kuna muda kuanzia saa 10 10 hivi 11 kila kitu kuja kutuuliza tunakujibu kama kilivyo.
Yaani nikwambie tu ukweli, ile ngoma mimi sikumbuki chochote.
Lakini sasa
Sikumbuki chochote kwa sababu kitu cha kumaliza ni kwamba tu bana tumezindua kampeni ya Parimatch hapa kushinda boda.
Kuna chochote cha kumaliza na watu?
Na kila wiki na kushinda na ni simu kila siku, si ndio?
Kila siku.
Yeah. Labda mimi niwaibie siri, mimi ni balozi wa Parimatch. Najua siri nyingi za Parimatch. Najua mpaka hela jinsi inavyowekwa kwenye simu baada ya mtu kushinda, najua kila kitu. Wanapotunza pesa najua, na Steve nitakuelekeza, wewe ni mgeni. Kwa hiyo unapobeti, yeah.
Najua mpumbavu. Yaani umesikia? Nimesemaje? Umetukana.
Unapobeti ukishinda, ukiona umekucheleweshea, wewe nicheki DM Ndaro, nimeshinda simu lakini bado sijaipata.
Na kwa nini wakucheleweshe? Wewe ukicheza tu kishinda wanakupa. Pote na ambalo unafikiri watafilisika. Hela ziko nyingi, kila kitu kiko simu za kutosha hapa zilikuwepo kama ngapi? Si 300 mia ngapi? Wewe ukishinda unapewa simu.
Juisi yangu lazima niinywe kula. Yaani mimi hakuna kitu ambacho nakipoteza.
Haina shida.
Unajua? Yaani
Steve, unatamani kwenda Cheka Tu?
Kufanya nini?
Kusainiwa Cheka Tu?
Nisainiwe mimi?
Yaani uwe mchekeshaji wa Cheka Tu.
Ngumu sana hiyo.
Kwa nini?
Mungu akipenda naweza nikaenda.
Unatamani?
Natamani lakini sitamani. Yaani niko kati kwa kati ya.
Tamaa, Mungu hapendi tamaa, Mungu hapendi tamaa.
Wakitia kibunda mimi naenda.
Nani anakuvutia pale Cheka Tu?
Hela mimi napenda.
Nani anakuvutia Cheka Tu?
Ndaro.
Lazima nitaje, si tuko wote. Nikitoka hapa kinamtaja mwingine. Binadamu ni watu bwana.
Wewe nani anakuvutia nje ya Cheka Tu?
Nje acheka tu. Steve.
Umeona?
Unatamani kutengeneza kundi lenu?
Akitoka hapa mniulize tena niwatajie mwingine.
Ndio tushaanza kulitangaza. Mwingine anataka Ndaro. Yaani alipokuwa sio alikuwa anafanya mashindano ya kushindania gari. Kaka, huku nyuma nilikuwa nacheka mpaka kitu kisichochekesha.
Kwa nini?
Sidiamshe watu tu ashinde. Kaka tunashukuru sana atakutuue bwana dakika 60 hizi.